Labda Musa, unadhani kiwango cha ligi za ndani kimechangia labda kwa timu hizi za ukanda wa CECAFA kufanya vizuri katika michuano ya CHAN?
Kwa ligi za ndani sidhani kama itakuwa na uhusiano wa moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia hata kwenye hizi timu za Afrika Mashariki ambazo ligi zake, ligi ambayo unaweza ukaisema inajipambanua zaidi kwa ubora ni ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Lakini ligi kwa mfano ya Kenya, Uganda sio ligi ambazo utasema kwamba ni among the top leagues.
Sudan.
Ukisema au Sudan sio miongoni mwa ligi ambazo utasema kwamba ni ligi bora kwa kiwango hicho. Kwa hiyo kusema kuhusiana na ubora wa ligi sidhani kama inaweza ikawa na mahusiano ya moja kwa moja. Kikubwa nadhani maeneo au eneo ambalo michuano hii imekuwa ikichezwa, lakini pia namna ambavyo pande zote au timu husika zimeenda kuchukulia uzito wa haya mashindano. Na mfano mzuri nadhani tulikuwa tunazungumza hapa wakati tunaanza mwanzoni mwa michuano hii, mchezo wa kwanza kabisa Burkina Faso, miongoni mwa timu ambazo tulikuwa tunajaribu kuiangalia aina ya wachezaji ambao walichagua, waliangalia umri, wakale walileta timu ambao wanasema kwa asilimia kubwa ilikuwa na vijana wengi. Timu ambao ukiangalia timu yao ile kubwa ambayo imekuwa ikicheza mechi nyingi za kimataifa ni tofauti kabisa na timu ambayo walileta. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba priorities kwa upande wao zilikuwa ni tofauti kidogo na timu nyingi ambazo tunaziona zinatoka kwenye ukanda wetu. Kwa hiyo nadhani malengo au matamanio ya nini ambacho walitamani kuachieve kwenye hii michuano ni miongoni kati ya vitu ambavyo vimechagiza wao kufika hapa, ambao kwa kiasi kikubwa pia utasema kwamba tafsiri yake inakuja kuonekana kwenye aina ya maandalizi ambazo timu hizi ziliyafanya. Kwa hiyo maandalizi yaliwasaidia, lakini nyuma ya haya maandalizi kulikuwa na dhamira ya hizi timu kutaka kufanya vizuri zaidi, pengine na kushowcase kile ambacho wangeweza kukifanya. Kwa hiyo nadhani hiyo ilikuwa ni unaweza kusema ni among the push factors ambazo zimefanya tushuhudie hii performance ama timu hizi ambazo zinatoka kwenye ukanda huu zikiwa zinafanya vizuri. Lakini kuhusiana na ligi ya ndani sidhani kama inaweza ikawa na reflect 100% kwa sababu hizo ligi nyingine ambazo tunazungumza pia haziko kwenye level hiyo ambayo tunaweza tukazungumza in terms of quality, lakini pia kwenye ranking kutokana na namna ambavyo ushindani wake umekuwa.